Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, karibu sana katika ulingo wetu huu wa simulizi na hadithi, na tunaendelea katika sehemu yetu 20 na juta kujiunga na Freemason, bila kusahau kwamba story hii imeandikwa na mwandishi Kaka Ken Simba Mpole, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari zake za simu za WhatsApp ni 0653410187, na tunaendelea pale ambapo tumeishia katika sehemu yetu ya 19. Baada ya kusekwa kwenye chumba cha mateso kilichopewa jina la Red and Black Devil Room, uso kwa uso nilitazamana na kiumbe cha ajabu sana. Mtu sio mtu na mnyama sio mnyama, ni kiumbe cha ajabu mno. Kiumbe hiki kilichirizika damu masikioni, puani na kwenye kona za midomo. Nilitetemeka sana na kupiga kelele, lakini kelele zile zilishia ndani ya chumba kile kilichotanda giza. Sasa tuendelee katika sehemu ya 20, na hii ndipo ilipoishia katika sehemu ya 19. Nashukuru sana kwamba umeweza kutazama video hiyo ambayo ya Freemason, na bado nitaendelea tena kuwekea video nyingi ambazo za kujifunza zaidi. Ukiona nimeweka video ambayo haihusiani na story yetu, basi please tazama ujue ina maana kubwa sana mpenzi mtazamaji. Tuendelee katika sehemu ya 20. Sauti nzito ya kutetemesha ilitoka kwa kiumbe kile. Mr. Kendi, huu ni muda mwafaka kwako kuchagua kifo au kutumikia Lucifer na kujikunyata chini ya mwamvuli wake ndani ya Freemason. Kijasho chepesi kilinitoka. Ama ya hakika hali iliyokuwemo ndani ya chumba hiki ilijidhihirisha kabisa kifo kimefika. Ilibidi kutii amri kutokana na vitisho vikali kama vile kupoteza uhai wangu na nyama zangu za mwili kutafunwa na wafuasi wa Freemason kama sehemu ya matambiko. Kiumbe kile kilielezwa kwamba sio hiari bali ni sheria kuzaa na jini Angel Devil katika himaya ya Lucifer. Mara baada ya kukubali hayo ili kuokoa maisha yangu, paliletwa kitabu kikuu ambacho mara nyingi hutumika kujiandalishia kwa wafuasi wa chama wanapoweka makubaliano au nadhiri na Lucifer. Kisha nikafunguliwa kamba mikononi na miguuni. Niliamrishwa nitie saini ndani ya kitabu kile kukubaliana na yote niliyoelezwa. Baada ya hapo niliachiwa huru na kupewa muda niwe nimempachika Angel Devil mimba. Wazo langu la kujitoa katika mikono ya Freemason ilibaki akilini, ingawaje nilipumbazwa akili ili kila wakati nikiri kuwa Lucifer ndiye Mungu mkuu mbinguni na duniani. Nakumbuka siku ambayo akili yangu ilipumbazwa, nilipewa kilevi kilichokuwa na mchanganyiko wa unga uliosagwa. Unga huo ulikuwa ni mfano wa majivu na pia ulishatambikiwa kwa kazi ya kupumbaza akili kisha kusahau kabisa kuhusu kutoka katika himaya ya Lucifer. Pamoja na kufanyiwa hivyo, mwili na nafsi vilishakata tamaa na utumwa huu wa kisiri. Siku moja nikiwa nyumbani nilijaribu kumdadisi Angel Devil, mwanamke ambaye niliozeshwa na Freemason. Lengo langu lilikuwa ni kujua kwamba labda kuna uwezekano wa kuishi bila ya mzimu wa mama yangu kunitokea. Jambo hili lilinitesa kichwani kwa kuwa mara kwa mara mzimu huo ulikuwa ukinitokea. Wakati mwingine mzimu huo ulikuwa ukinitokea bafuni na kujikuta nikikimbia na kuacha kuoga kabisa.
Lakini pia mzimu huo ulikuwa ukinitokea kwenye njozi na kuniambia nilishindwa kufuata maagizo, hivyo maisha yangu yatakuwa magumu ingawaje pesa ninazo. Mzimu huo wa mama haukuishia hapo tu, bali ulinipa ahadi ya kuzaa kiumbe cha ajabu na Angel Devil. Angel Devil atalazimika kujifungua hospitali kwa kuwa mtoto atakayejifungua ana asili ya binadamu. Mama alinihakikishia kwamba kiumbe hicho kitawaacha hoi madaktari na manesi watakaompa msaada Angel Devil siku ile ya kujifungua. Mawazo yalitawala kichwani. Nikaamua kumweleza Angel Devil kuhusu swala hili. Alinicheka sana na kuniambia hizo ni ndoto tu, hazina ukweli wowote. Maneno hayo yalinipa faraja kiasi fulani, lakini kadri siku zilivyosonga ndivyo nilivyozidi kuhakikishiwa katika njozi. Mpenzi mtazamaji, samahani kwa wale wanaolalamika kwamba story ni fupi. Siwezi nikaika story ndefu kwa sababu haitoweza kueleweka, na story hii haijaishia hapa, bado tunaendelea, ila najaribu kukumbusha kwa wale wanaolalamika story ni ndefu, please. Siwezi nikaeka ndefu kwa sababu mimi naitoa kwenye njia ya maandishi, naiweka kwenye njia ya audio. Hivyo basi kwa njia ya maandishi ni ndefu mno, kwa kuwa naiweka kwa njia ya audio inaonekana ni fupi, na hata hivyo nikisema iwe ndefu zaidi ya hapa, bado mpenzi mtazamaji haitoleta maana, hautoweza kuielewa. Baada ya miezi mitatu Angel Devil alibeba ujauzito. Vituko vya mwanamke huyu vilikuwa vya ajabu mno na kunithibitishia kwamba niliozeshwa jini na sio binadamu kama mimi. Angel Devil alikuwa hatoki ndani na pia alikuwa sio mlaji wa chakula tofauti na wali awali. Nilitafuta mfanyakazi wa kukaa na Angel Devil atakayemsaidia kufuafua nguo zake na kumpikia atakachohitaji, japo sio mlaji sana. Siku moja wakati napiga stori na house girl wangu aliitwa Rosa, aliniambia kitu cha kuniacha hoi na kujikuta nguvu za mwili zikiniishia. Kaka, mkeo ana vituko sana. Nilimuuliza kwa nini? Aliendelea kuongea, nimempikia nyama roast. Akakataa. Nikamuuliza, wifi, unajisikia kula nini? Akanijibu, mautumbo wa binadamu. Yaani kaka, nilicheka hatari. Rosa hakujua kinachoendelea ndani ya nyumba hii. Alichukulia maneno ya Angel Devil ni utani. Lakini mimi moyoni nilijiuliza kama ataanza tabia hiyo, si atamuua mtoto wa watu katika mikono yangu, maana wazazi wake Rosa wananitambua mimi na hawamtambui Angel Devil. Kichwa kilizidi kuelemewa na mizigo ya mawazo ya kila aina. Nilimpa Rosa onyo, lakini onyo hilo lilimchanganya akili. Rosa, nakuomba sana kaa mbali na huyu mtu, nikiwa sipo nenda hata kwa majirani, muache hapa ndani mwenyewe. Rosa alitahamaki na kunitazama usoni. Nilikuwa nimeuvaa uso wa uchovu kuonyesha kwamba kuna kitu ndani ya jambo nililotamka. Aliniuliza, samahani kaka, kwani nifanye hivyo wakati huyu ni mkeo? Nilimjibu, fuata nilichokuelekeza. Ukweli halisi nitakuja kukueleza siku za karibuni. Maneno haya yalimpa Rosa mawazo na kumwogopa ghafla Angel Devil. Ule ukaribu wao awali ulipungua, ingawa Rosa aliendelea kumwamini Angel Devil kama mtu wa kawaida. Siku moja nilikuwa nimetoka kanisani maeneo ya Mbezi. Sikumkuta Angel Devil nyumbani. Nilimuuliza Rosa, wifi yako kaenda wapi? Ameniambia anatoka kidogo, anaenda buchani, atarudi muda si mrefu. Kabla sijakaa chini, Angel Devil aliingia na kijimfuko cheusi. Ilibidi nikakikague haraka haraka kile kijimfuko kabla ya Rosa kukagua wakati wa kupika, ili kama ni kitu kibaya asijue. Ile inapitisha pua kwenye kifuko kile, nilisikia harufu mbaya kama ya utumbo ule ndani ya mfuko. Utumbo haukuleta harufu ya nyama ya ng'ombe wa kondoo, bali harufu ya ajabu mno.
Nilimwambia Rosa, kalale, acha leo nikupe msaada kupika. Nilimwambia hivyo ili asijue chochote kinachoendelea. Hakika maisha niliyoishi katika nyumba hii hayana tofauti na kuzimu, ingawa mpaka nilipofikia kuandika jumbe hizi wachache sana ndo waliamini na wengine ikawa ni vigumu kutokana na mambo haya kuwa mageni katika mazingira ya macho yao. Usikose kufuatilia katika sehemu ya 21, na hapa ndio mwisho wa sehemu ya 20. Niseme tu jamani, story hizi ni fupi kwa njia ya kuongea, lakini ni ndefu sana kwa njia ya kusoma. Hivyo na hata kama nikisema nizidi kuziongeza ziwe ndefu zaidi hapa, hazitoeleweka kwa sababu utasoma mwanzo, umefika kati ya nyuma tayari umeshasahau. Na sisi nia yetu ni wewe ujifunze ufahamu mengi sana kupitia story hii. Amdi Mtei, sina la ziada, niseme tu bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.